Hujambo na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni tarehe 19 ya mwezi wa 6 mwaka 2022, siku nzuri kabisa, siku ya Jumapili, kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribisha kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti haya yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Mimi ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Nikukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama kengele ili unapata notification za habari mpya. Lakini pia tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV, tufuate huko. Tupo na Ruaha Catholic University, chuo kikuu kilichopo Iringa mjini, ambao wao wanatoa kozi mbalimbali kama zinavyoonekana kwenye skrini yako. Tafadhali wasiliana nao. Na bila kupoteza wakati, tunazo dukuzi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wake wa mbele ni Majaliwa atoa maagizo 6 anwani za makazi. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Habari Leo, habari nyingine iliyopewa kipaumbele ni wakazi Ngorongoro wasema Msomera ni Adeni ya dunia. Habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika ndani kubana matumizi hakutoathiri huduma za umma. Habari inaendelea katika ukurasa wa tatu. Lakini pia gazeti hili limeandika milioni 674.5 zapatikana kuboresha sekta ya maji. Habari katika ukurasa wa tatu wa gazeti Habari Leo. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika uhamiaji watekeleza agizo mipaka Loliondo. Habari katika ukurasa wa pili. Zanzibar kuanzisha mfuko wa hija. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti Habari Leo. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Wazazi na walezi kaeni chonjo, jinsi vibanda umiza vinavyoumiza watoto. Hali ni mbaya zaidi kwa watoto wa kiume kutokana na kufanyiwa ukatili. Wazazi waonywa kuchukua hatua, serikali kufunguka ukubwa wa tatizo. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika madhara ya wajibu wa baba kubebwa na mama. Habari inaendelea katika ukurasa wa 14 na ukurasa wa 15 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika utata ibada ya Dr. Moikali wafuasi. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika kushikiwa kiti katika daladala ni shilingi 500. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Chimbuko waasi wa M23 DR Congo. Habari inaendelea katika ukurasa wa 8 wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi Jumapili ya leo kuna makala mbalimbali. Ipo kona ya Dr. Mauki inapatikana katika ukurasa wa 16, kunyonyesha ni adhabu inapatikana katika ukurasa wa 11 wa gazeti hili. Lakini pia afya check na Dr. Maro inapatikana katika ukurasa wa 19 wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wake wa mbele. Utata manispaa upotevu mabilioni, habari inaendelea katika ukurasa wa 4. Walichoteta Samia na kigogo ACT, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Nipashe. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Mwinyi ahidi kuja na mfuko wa hija serikalini, habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti Nipashe. Nipashe limeandika tembo alivyoua mzee wa miaka 74 shambani, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe. Lakini Nipashe kwenye ukurasa wake mbele kwenye habari za michezo na burudani limeandika Simba kuanika majembe yote, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu, yenye habari iliyopewa kipaumbele Jumapili ya leo ni huyu ndiye Ndugai wakope kucha bandia, habari inaendelea katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika chakula kitamu cha mama cha vunja ndoa, habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Freeman Mbowe siku 226 machozi jasho na damu, habari inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Tanzania Daima limeandika tume ya baini wapiga kura wafu kusajiliwa, habari inaendelea katika ukurasa wa 7. Dr. Mwinyi kisiwa cha Misali kisikodishwe, habari inaendelea katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika mwanasheria mkuu wa serikali kushtakiwa, habari inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti.
Tanzania Daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Mzalendo lenye habari iliyopewa kipaumbele, Mwigulu amaliza uzushi kodi ya miaka 18, awaanika watakaopaswa kulipa kodi. Profesa Adolf Mkenda aweka hadharani kutenga bajeti mabilioni ujenzi wa kampas za vyuo vikuu katika mikoa 14. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti Mzalendo. Mzalendo Jumapili ya leo limeandika Majaliwa ataka kumalizwa migogoro matumizi ya ardhi, atoa agizo hilo wakati akipokea taarifa ya utekelezaji wa zoezi la operation maalum ya makazi. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Kosa na adhabu za kutuma picha za ngono na utupu mtandaoni. Habari inaendelea katika ukurasa wa 7. Zijue njia bora za kujikinga na saratani. Habari ni katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Gazeti Mzalendo limeandika Dr. Mpango wachukizwa kusuasua ujenzi wa daraja la Nyamburu da. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Dr. Mwinyi ahidi neema kwa mahujaji. Habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti Mzalendo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wake wa mbele ni uhifadhi, simamieni sheria, Dr. Chana. Waziri Pindi Chana asema wapo watu wachache wanaofanya uharibifu maeneo uhifadhi. Asema watu kuingilia hifadhi kuna haribu mazingira na kuua utalii. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari. Majaliwa ataka changamoto anuani za makazi kupatiwa ufumbuzi. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Jamvi la Habari limeandika wamiliki viwanda watakiwa kutenga fungu kutunza mazingira. Habari inaendelea katika ukurasa wa 5 wa gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa ni wakati wa kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya Jumapili ya leo. Na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele ni kambi ya Yanga sasa Uturuki, mastaa waandaliwa surprise kali da, Ronaldo apanga kusepa Man United. Lakini pia gazeti hili limeandika Nigeria asaini Simba kimafia, Firi Nyomi limemleta Simba afunguka Yanga ilivyomfuata. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika Mbeya Kwanza mambo magumu, habari inaendelea katika kurasa za ndani za gazeti hili. Curry ni MVP wa NBA. Simba Yanga zinawahitaji zaidi hawa matajiri, habari inaendelea katika ukurasa wa 17. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika ni kweli maisha yanabana sana, mastori ya Oscar Oscar ambayo yanapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Gazeti Mwanaspoti likiandika Jumapili, gazeti Mwanaspoti likiandika TPL leo Jumapili, Ruvu versus Mbeya City saa 10 kamili jioni Pwani. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti. Pamoja na gazeti Mwanaspoti ninalo gazeti Sport Extra Jumapili ya leo lenye kusema ni uhondo tu. Habari iliyopewa kipaumbele ni Simba yamalizana na beki katili, atajwa ni kiboko ya Kambole wa Yanga. Habari inaendelea katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili limeandika Aziz Ki Morrison waipa jeuri Yanga. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Yanga yashusha majembe mawili kwa mpigo. Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Milioni 276 kumshusha Mghana Simba. Bosi afichua vyuma vipya vitakavyoanza kuingia da. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Sport Extra limeandika Mayele Fei Toto weka mbali na watoto. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo imeandika gazeti Sport Extra. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na gazeti Sport Extra linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumapili ya leo kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.